Siku ya leo itakuwa ni siku ya baraka. Siku ya leo itakuwa ni siku ya upenyo. Siku ya leo it will be a day of restoration. Whatever it is that you are going through, the Lord will come for you in a big, big way. By the way, worship is a weapon, and that is a topic that we will be discussing today. Na mgeni ambaye tuko naye anajulikana kama mtumishi wa Mungu Pastor Charles Njoroge. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na tutakuwa naye pia ni mhubiri wa neno la Yesu Kristo, and he is the one that we are having today. Kama umekuwa ukifuatilia sana MBCI Radio, lazima kwa njia moja au nyingine, siku ya Jumapili usiku kuna wakati ambapo umemsikia pale, wakati ambapo anaongoza nyimbo za ibada wakiwa naye Lili, na mambo yamekuwa ni mazuri kabisa. Otherwise, we really thank the Lord. Worship is a weapon, and that is why tuko na swali kwako siku hii ya leo.
Yes, swali letu tunakuuliza mtazamaji wa MBCI TV na msikilizaji wa MBCI Radio. Now, which worship song do you turn to wakati ambapo you're facing life challenges ama when you're facing life battles? Ni wimbo upi unaimba wa worship alafu unasikia now this one nitaingia na huu wimbo kwa vita, kwa sababu worship is a weapon. Mimi yangu naweza nikakwambia sasa, mimi naweza nikakwambia sasa.
Mimi nitakwambia baadaye, kwa hivyo usiniulize. Yako ndo gani?
Song inaendanga hivi.
Okay.
Kuta za Yeriko leo lazima zianguke, Bwana katutoa utumwani, katupatia mahali hapa. And then this part, tumezunguka mara ya kwanza, tukazunguka mpaka mara ya saba. Kuta za Yeriko zimeanguka, anguka chini. Yako ni gani?
Nimekwambia usiniulize saa hii. Kutoka kuongoza watu wa Mungu katika ibada hadi kuhudumu kwa uaminifu katika huduma ya kichungaji, mgeni wetu wa leo ameweka maisha yake wakfu katika kuwavuta watu karibu zaidi na Mungu. Akiwa na shauku kubwa kwa uwepo wa Mungu, amegusa maisha wengi kupitia mahubiri, uongozi wa ibada, wanafunzi na huduma ya muziki. Yeye ni mume, baba, mchungaji na mhudumu wa ibada anayehudumu katika Kingdom Seekers Fellowship Nakuru, ambapo anaendelea kuwajenga waumini na kuendeleza kazi ya ufalme wa Mungu. Huduma yake imejulikana kwa uaminifu katika ibada na hamu kubwa ya kuona maisha yakibadilishwa kupitia kukutana na Mungu. Kupitia muziki wake, amewahudumia wengi kwa nyimbo kama Mawiko Maku na Wimutheru pamoja na nyinginezo ambazo zimekuwa baraka kubwa kwa waabudu, zikiwavuta katika nyakati za kina za ibada na kujitoa kwa Mungu. Safari yake inaonyesha uaminifu, utumishi na ufuatiliaji thabiti wa wito wa Mungu juu ya maisha yake. Leo tuna heshima ya kusikia kutoka kwa mtu aliye nyuma ya huduma, muziki na ujumbe huu. Tafadhali tusaidie kumpokea Mchungaji Charles Njoroge.
Worship is a weapon because one, it invites the presence of God. And nothing can withstand the presence of God.
Oh yes.
If you get to the Word of God, in the book of 1 Samuel chapter number 5, when the Ark of the Covenant was brought the place where the Dagon was placed, that's where we see that one of the thing, worship as a weapon, because the presence of God was so real in that room where Dagon was, and Dagon had to fall. Dagon had nothing else but to fall down because nothing, no situation can withstand the presence of God. When we worship the Lord, God comes. He releases the presence. And once the presence comes, deliverance, healings, and everything takes over.
Kwa hiyo sasa tunaingia katika sehemu ya kusikia nyimbo za ibada, na wakati ambapo tunarudi hapa itakuwa ni mazungumzo na yule ambaye sasa anatuingiza katika sehemu hiyo, sio mwingine, ni mgeni ambaye tuko naye siku ya leo, Pastor Charles Njoroge kutokea kanisa la Kingdom Seekers Fellowship Nakuru. Ladies and gentlemen.
Na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu Mwokozi, na kuabudu, Kuabudu na kuabudu na kuabudu Mwokozi, na kuabudu na kuabudu na kuabudu Mwokozi, na kuabudu. Na kuabudu Bwana asubuhi ya leo. Oh. Sema na kuabudu. Na kuabudu Mwokozi, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu Mwokozi, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu Mwokozi, sema na kuabudu. Yes, Lord. Oh. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo, maana yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mwaminifu. Na kuabudu Mwokozi, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu Mwokozi, na kuabudu. Na kuabudu Bwana asubuhi ya leo. Abudu Bwana mahali popote ulipo. Mwambie Bwana ninakuabudu. Oh, shalalalalalalala salalala. Na kuabudu Mwokozi, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Oh, shalalala bagala. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh.
Jehova Jireh.
Oh, shalalalalalabo sianderererebo.
Wa Israeli.
How beautiful it is such a morning.
Hakuna kama wewe.
Hakuna.
Jehova Jireh.
Jehova Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama Jehova Jireh, Jehova Jireh, Mungu
wewe. wa Israeli.
Yes, aminia Mungu hiyo hali ngumu. Hakuna Mungu kama wewe. Wakati tunamwabudu Bwana, neno linasema ya kwamba watu ambao wananishukuru, watu ambao wananiabudu, hao ni watu wananiheshimu. This is to mean when we honor God in thanksgiving, in worship, yeye huishukulia kama heshima, na anasema ya kwamba hao watu ambao wananiabudu Wananiheshimu huwa wananitengenezea njia. Nami kama Mungu nitakuja niwaonyeshe wokovu wangu, niwaonyeshe rehema zangu. Kwa hivyo wakati unaabudu Bwana, do it in understanding, do it in expectation that when I worship the Lord, he will surely come. Lekaya la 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 la. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova. Oh, shalalalala bosaya. Jehova, Jehova, wewe ni Jehova. Tumwite Jehova. Mwite Jehova, Jehova. Yeye ni Jehova Jireh, yeye ni Jehova Rafa. Muite asubuhi ya leo, sema Jehova, sema Jehova, kwa imani sema wewe ni Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova mwenye nguvu, Jehova tawala wa yote, Jehova, wewe ni Jehova. Oh, I'm reminded in my spirit. We were worshiping, and when I was worshiping, the Lord told me he want to heal somebody. And I feel this morning, God want to touch somebody's life, somebody's health this morning. And God told me he's going to heal asthma. When I was worshiping, I could resist until he said, call that person in this atmosphere. And that's why I say worship is a walk with Jesus moment. Jehovah, oh, Jehovah, wewe ni Jehova, Jehova. Lekazatalalabagadaba. Libasateluakanamaya tarabagadaba. Legedibasatalalalabagadaba. Anapokuja Mungu hutenda. Yes, zekaya dabagada. Likaya dabagada balalo sanderererebo. Liana la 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 la.
Liza, na kama vile ambavyo unavyotazama kipindi hiki, kipindi cha Raushwa ndani ya The Gospel Connect, tukiwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Charles Njoroge ambaye anatuongoza katika sehemu hii ya sifa na ibada, and we really thank the Lord.
Na tunakuuliza ni wimbo upi huu ambao huwa unaabudu nao when you're battling, when you're dealing with some battles in your life, some challenges, wimbo upi ambao huwa kabisa unahisi now this one nikiworship na hii nayo nita deal na hii battle with this song. Na pia hapa ndani tuko na mtumishi wa Mungu Pastor Charles Njoroge ambaye pia anatusaidia kuelewa zaidi worship as a weapon.
Kabisa.
Na mtumishi wa Mungu, Niko na swali tu moja linaniwasha sana.
Kweli.
Now, according to our situation in Kenya, venye mambo yako, mambo na economy, mambo ya vijana hawana kazi, how can we use now worship as a weapon to deal with such challenges?
Right.
Mm.
Yeah, as I had said, God values worship a lot.
Mm. Yeah.
And the word of God says in the book of Hebrews 1:8 that a scepter of righteousness is a scepter of your kingdom.
Mm. Yes.
God is talking about righteous worshippers,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
people who are truthful,
Mm-hmm.
Yeah.
people who are righteous.
Yeah.
Mm.
So, situations, circumstances,
Mm-hmm.
Mm.
and other things of life, challenges of life,
Yeah.
Mm-hmm.
can only be won in worship.
Mm-hmm.
One of the secrets in my life is that every other time I'm squeezed, we call it to the last breath.
Mm.
And my producer is aware of that.
Yeah.
I run to studio.
Mm-hmm.
Most of my songs that I have recorded, I got them in prayer. But when I feel I'm nimefika mwisho,
Mm.
Mm-hmm.
I relieve through worship.
Wow.
I get rejuvenated again
Yeah.
Mm-hmm.
Through worship.
through worship.
Yeah.
Because I've discovered worship is also therapeutic as far as it's spiritual.
Mm-hmm.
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 Yeah.
Kuna vile ambavyo unajengeka ndani
Unajengeka ndani.
Mm.
and you feel even now the emotions and whatever it is that you're going through living and
Una. Mm.
Sure.
yeah.
So in situations, if we look like people like Shadrach, Meshach, and Abednego, like our father was saying yesterday about the grace for the greater works.
Oh, yes. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
For us to get the grace for the greater works, we need to connect in worship. We need to get into worship,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
focusing unto the Lord. You see, these guys did not focus on the challenges.
Yeah.
You want to tell me they didn't have challenge? They were like, Oyo ni mwaki.
They did. Mm. This is fire.
Mm.
This is fire.
Mm.
I tell you.
Mm.
But they said, despite this is fire, what I'm going to do, I'm going to put my focus unto the Lord.
Yes.
Yeah.
Mm-hmm.
And that is why Peter, wakati anaitwa na Yesu, Peter alipoteza mwelekeo wakati alifocus elsewhere.
Wow. Mm. Mm.
Mm.
So once we focus unto the Lord and stop focusing unto challenges, the Lord comes on our behalf.
Yes. Mm.
Oh, wow.
Mm-hmm.
Na ndio maana Biblia inasema Shadrach, Meshach na Abednego hawakuguzwa.
Yeah.
Look, Paul and Silas
Mm. Yep.
Yeah.
in the prison,
Yeah.
Mm.
they were worshiping.
Mm.
Pengine they were saying like I love.
Mm.
Yeah.
Wengai mahida mothe, and they're in prison.
Yeah.
And God came through.
Yeah, amen.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen. Hata kuna wimbo tulikuwa tunaimba Paulo na Sila
Mm.
Terere, waliomba Paulo na Sila, waliomba
waliomba, Paulo na Sila kanja hajui waliomba,
I know.
milango ya gereza ikafunguka,
milango ya gereza
Ikafunguka.
milango ya gereza
milango ya gereza ikafunguka.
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 Niongeleshe vizuri, I teach you some of these songs. Niki. Now, you don't.
I know them. I know.
Now, kwa mtu ambaye yuko katika hali ambayo umesukumwa na mambo, honestly, the mistake that most of us make, I think out of that human weakness, ni kumagnify sana the issue
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Yes.
than even remembering that you are a worshipper to begin with.
Mm.
And this even happens, I know even those ambao huwa wana lead the praise and worship na nini, they can attest to it.
Mm.
Sure.
Mm.
When a challenge comes, why does it always seem like we focus more on that challenge rather than looking for our solution
Yeah.
Yeah.
from Him who created us?
Sure.
Yeah.
Shida moja ni kwamba maybe mahali mtu alitokea akajikuta kanisa yenye alitokea, ni kila mtu ajipeleke mbele za Bwana.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Na mtu akijipeleka mbele za Bwana,
Mm-hmm.
Mm.
wewe unajua mambo zenye anapelekanga.
Mm.
Mungu sina unga,
Mm-hmm.
Yeah.
Mungu sina hii,
Mm.
Mm.
Mungu mke wangu nimeacha akitaka kutoroka.
Yeah.
Haleluya.
Mungu nimekataliwa.
Mungu nimekataliwa,
Ameniambia siwahi niona.
Mungu nimeambiwa nitingize kichwa kama yule.
Na nikatingiza hivi akaniambia nijiulize kama nina kitu ndani. Yeah.
So
Yeah.
Yeah.
if we can learn, the Bible says in 22 verse number 3 of Psalms that
Yeah. Yeah.
Mm.
you are holy. God is holy and he is enthroned in the places of his people.
Mm. Oh yes.
If we can only understand that God is holy, hii mambo ingine tutaachana nayo.
Mm. Yep.
And God is so jealous with worship. He's so jealous.
Mm.
with worship.
Yeah.
Mm-hmm.
When you worship, you worship with an understanding.
Yeah.
Mm-hmm.
You understand that the God I'm worshiping is holy.
Mm.
And that's why I'm rotating on God is looking for worshipers.
Mm.
Na hajaacha kutafuta, hajapata bado, lakini
Mm-hmm.
Yeah.
najiombea nipatikane mmoja wao
Yeah, mi na
Mm.
katika
hata na mimi.
Hata mimi.
jina la Yesu.
What about you?
Me too. Oh, I naomba tu.
Yeah.
Kujiombea you be pruned
Yeah.
Yeah.
the things that are not in the qualities of a worshiper.
Yeah.
So we can rule our nation through worship.
Mm.
And worship generally is about adoration, showing value.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
You know, everybody that you show value, you honor them.
Mm.
And because we honor God, that is why we put our focus unto the Lord, our viewers.
Yeah.
Maybe you are there, you have an auctioneer letter.
Mm.
But this is not the
I tell you.
Mm-hmm.
It's not easy, but yeah.
It's not easy, but this is not the time.
Yeah.
Worship the Lord. Honor him.
Yeah.
Tell him, Lord, I know you are able.
Yeah.
65 of Psalms, verse number 11, the Bible says that even in hard pathways, those hard pathways overflows with abundance.
Mm. Yeah. Mm.
When you have the understanding of the worship, the God you are worshiping, hautasumbuka.
Yeah. Mm-hmm.
Utamwambia Bwana, I come before you.
Yeah.
I adore you. I honor you.
Mm-hmm.
Tunaona mtu kama David wakati anatafutwa na Saul
Mm.
Yeah.
auawe juu ya kipawa cha uchezaji wa gitaa, he could play the harp and demons could flee.
Mm.
Mm.
Demons could flee. Not once or twice I've gone to schools, to churches to minister. Even before I minister, when I began to worship, Mungu anachukua nafasi yake and ministration begins. And times inakuwa a challenge to come back to that. Ibada inabidi ishe because Mungu anashuka to take the places of his people.
Mm.
Mm.
Na akishuka lazima mapepo yaondoke.
Yeah.
Haina otherwise.
There is no otherwise, there is no negotiation.
Mm.
No negotiation.
Yeah.
Healing takes place.
Mm.
All kinds of challenges takes place
Yeah.
Mm.
only when we worship the Lord.
There you go.
Yeah.
Is it still possible now that kama mtu kama David alikuwa anacheza
Yeah.
Naam.
mapepo zinaondoka? Our today's instrumentalist.
Naam.
Is it still possible to do that today?
Sure.
Mtu anacheza keyboard na mapepo yanaondoka.
Definitely it is possible because I'm going back to the scripture of he is looking for.
Mm. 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 Oh yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Once a man aligns with God in holiness, in righteousness,
Mm.
Yeah.
you live according to the standards of God. You live within the economy of God, the expectations of God.
Yeah.
Mm.
You meet the agenda of God of the day that I'm looking for this man.
Yeah.
Mm.
Hautahitaji kufanya mambo mingi, gymnastics, hapana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Hapana, hautahitaji kufanya. And that is why, because the devil has known watu wetu wako na shida mingi sana.
Yeah.
That is why all over now it has turned to be dramas and everything. But I want to tell you, as far as dramas are there, still God is doing for the pure-hearted.
Mm. Amen. Hallelujah.
Mm.
Glory.
There's this song that you have mentioned, a song ambayo umetungwa na kuimbwa kwa lugha ya wale ambao wanatokea eneo la Mlima Kenya, Wĩ Ngai Mahinda Mothe.
Mm.
We
One, why do you love that song? Because you're going to do it right now.
Yes, yes.
Mm-hmm.
And what is that song all about?
And hiyo inamaanisha nini hiyo pia?
There you go.
Eh.
One,
Na si nilikwambia jana. Ulisahau.
Haukuniambia.
Nilikwambia jana.
Hukuniambia. I can't remember.
Ulisahau. Ehe.
I understand the condition of your students.
Umeniruka tu yani.
No, I can't remember you telling me about that song.
I told you yesterday. You had me sing about it.
No, it's either you told me about another song.
And you were like, hiyo ni song gani? I told you everything about it. You have forgotten.
No, wewe ndo umesahau.
Yes.
Okay, one,
Mm.
I love worship
Yeah.
Mm.
and nyimbo zangu ambazo nimeanza nazo, niko na other songs. Kuna mtu aliniambia si tufanyie Kiswahili songs, even though I've encountered even other people like Kalenjins.
Yeah.
I have people from Uganda. Actually, there's a team from Uganda who
Yeah.
Mm.
wanasikiza my Kikuyu worship sessions.
Mm-hmm.
And they were saying, as far as they can't hear, the presence of God carries them.
They can connect.
They can connect.
Mm.
Mm.
Other you find, even listening to the Kikuyu, kuna mwingine came in the office and told me, Pastor, I was listening to Kikuyu worship and ministration began.
Yeah.
So this song naipenda sana.
Okay.
Napenda huyu mwimbaji na ninapenda nyimbo zake as far as I love other songs, na pia nimetunga nyimbo za Kikuyu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na bado kuna zingine zina load za Kizungu na Kiswahili.
Okay. There you go.
Hii wimbo inaitwa We Ngai Mahinda Mothe. Wewe ni Mungu wakati wote.
Nyakati zote. Yes.
Nyakati zote.
Wewe ni Mungu nyakati zote.
Nyakati zote.
Okay.
Yeah. Na hiyo ni kusema najibu lile swali la can worship win the battle? Yes, it can.
Yes.
Because if God is God all the time, then you can win battles in worship.
Oh. Oh, yes.
Hata ni worship tu bila kuomba.
Despite
I just worship God. Can I win?
And you know, worship also comes by being in the presence of God, not even praying, not even uttering any word, by meditation and from the depth of your heart.
Yeah.
The word says, from the depth of your heart, the mouth speaketh.
Yeah.
Before now, the mouth speak from the deep inside you.
Yeah.
What is there?
What is there?
Yeah.
Jana I was making fun with my wife. Nilikuwa namwambia, times najikuta tumeketi, we are just listening worship and sijui nalia kwa nini.
Wow.
Silii kwa ugali, silii kwa nyumba, silii kwa mashida.
Yeah. Yeah. No.
Yeah.
I'm crying because I've connected.
Wow.
Umewahi ona simu ikiload, ina load inatafuta net.
Mm-hmm.
Wakati ita connect with the heart of God, the heart of worship.
That is it. Yeah.
Yeah.
Ni hivyo.
Amazing.
Glory.
Give us that song. It's by Paul Waiganjo, right?
Hallelujah. Paul Waiganjo.
There you go.
Okay.
Wow.
Oh, riba hada bagada bashala la bagada. We Ngai mahinda mothe, nĩ ndagũtĩĩa Ngai, nĩ ndakwambararia. We Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. We Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie Ngai. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. We Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie Ngai. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. We Ngai mahinda mothe, oh, we Ngai mahinda mothe Ngai, ona rĩrĩa mwaki ũrakana Ngai, ona rĩrĩa mathĩna manyingĩhĩire, oh, shalalalala, we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, wĩ wa magegania Ngai ũyũ mũnene, nĩũkumagio nĩ araika. Oh, shalalalala. Ninaomba ya kwamba mahali popote ulipo, may the Lord minister to you. Oh, Ngai, we wa magegania, we wa magegania, we wa magegania, Ngai ũyũ mũnene, nĩũkumagio nĩ araika hamwe na serafi twagũturĩria ndu. Ngai ũyũ wĩ wa
Oh, wĩ wa magegania Ngai. Ngai ũyũ wĩ wa magegania hamwe na serafi
Twagũturĩria ndu Ngai.
Ngai ũyũ wĩ wa magegania, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, oh, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, Mũtugi, Mũtugi, Ngai wĩ Mũtugi, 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 Ngai wakwa, Ngai Mũtugi, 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 Ngai, Ngai Mũtugi, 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 Ngai Mũtugi.
Wow. What administration, ladies and gentlemen, ndani ya kipindi hiki cha Raushwa.
Nimesema to be in the presence of God si lazima uombe.
Mm.
And times even prayer, worship in the religious context is prayer, is giving, is divided into categories.
Yeah.
Eh?
Mm.
So even in praying, you are worshiping God because there are types of prayer in all circumstances.
Yes. Mm-hmm.
Eh?
Yep.
The word of God, I don't know whether I can phrase it rightly, that you should not, what does the Bible say, that in all times you should not waver unbelief.
Mm.
But there are different types of prayer you can approach God with. You can give thanks to the Lord.
Yeah. You can worship God in prayer still.
You can, in prayer, you go and thank God.
Yeah.
You go and repent before
Exactly. Exactly.
Yeah.
the Lord. That's worship.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Naam.
Mchungaji, kuna watu ambao wanataka kupeana maisha yao kwa Kristo Yesu. Nafikiria kwamba unaweza ukawaongoza kwa sala la toba kabla ya kumalizia.
All right. Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu that is one of the greatest thing or investment one can do, or the greatest decision you can do.
Naam. Yes.
Neno la Mungu linasema in the book of Romans chapter number 10 verse number 9, believe in your heart and confess with your mouth.
Yeah.
So I want to take you through. You believe in your heart that Jesus is the Lord and confess with your mouth that he is your savior.
Yes. Amen.
Na utaokoka. Hakuna charges.
Free.
Free of charge.
Ni wewe kuchukua hatua imani na kumpeana maisha kwa Kristo Yesu.
No registration. Yeah. Na kuendelea. Wacha niombee msikilizaji wetu.
Kabisa. Na mtazamaji.
Yeah. Na mtazamaji wetu mahali popote alipo.
There you go.
Baba na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu ya watu ambao wanaenda kupeana maisha yao kwako siku ya leo. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo ninakushukuru na ninakuinua kwa uweza wako juu ya maisha yangu. Kwa moyo wangu nimeamini na kwa kinywa changu nimekiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, unisaidie na uniongoze katika jina la Yesu. Father, I bless you for all those who have given their lives to you. Nawaombea neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Dhambi hamuna uhusiano tena katika jina la Yesu.
Amen.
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 So.
So what will be your parting shot? Na nimeona kuna watu ambao wanasema ya kwamba wanatoka katika lugha zingine lakini huwa wanabarikiwa sana na nyimbo za nimeona watu kadhaa hapo wakisema hivyo.
Naam. My God.
Kwa hiyo wanauliza wengine wanaweza kukupata kwa njia gani? Your social media platforms.
Naam. Naam. Wow, my social media platforms ni Pastor Charles Njoroge Official.
Great.
That is YouTube, Facebook, Pastor Charles Njoroge, also TikTok na Instagram, Pastor Charles Njoroge Official.
Mm-hmm. Yeah.
Utaenda mahali pale, utakuta nyimbo zangu mahali pale. Na pia I also do worship encounters every Wednesday.
Okay. Okay.
Wanafanya worships in simultaneous worships.
Mm-hmm.
Utazipata pale, ministration of different kinds, na utaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Yes.
Amina.
Okay, your parting shot as far as the topic worship is a weapon is concerned.
Yeah, I want to leave you with this answered question that worship can win the battle.
Mm.
Jehoshaphat aliambiwa weka waimbaji mbele.
Mm.
Mm-hmm.
Na wakati aliweka waimbaji mbele, Mungu akamwambia jiangalilie the way I'm going to win.
Mm.
So I want to make it clear ya kwamba you cannot, sio tu worship can lead you to God, is one way of leading you to God.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
But worship, I want to answer that worship can win a battle.
Mm.
Mm.
Be a worshiper, and worship is lifestyle, the way you do things, your character.
Yeah. Great. Yeah.
God is looking for those people
Yeah.
Mm-hmm.
that have the character of God.
Mm.
Mm.
Watu ambao watamwabudu na roho na kweli. So be a worshiper, and God is ready to carry you through once you worship.
Mm. Amen. Amen.
Mm.
Amen.
Amen.
Be blessed.
Na ni vizuri kwamba sisi wote tujue sisi wote ni worshipers, sio
Yeah.
All of us are worshipers.
tu waimbaji.
Yes.
Mm.
Yeah.
And even our lifestyle should really show that.
I'll do one of my songs that I love, Wi Mutheru.
Yes. Okay. Okay.
Guthera wi mutheru, guthera wi mutheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe. Guthera wĩ mũtheru Ngai, guthera wĩ mũtheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe. Guthera wĩ mũtheru Ngai, guthera wĩ mũtheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe. Guthera wĩ mũtheru Ngai, guthera wĩ mũtheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe. Guthera wĩ mũtheru Ngai, guthera wĩ mũtheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe Ngai. Guthera, guthera, guthera Ngai, guthera wĩ mũtheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe. Guthera wĩ mũtheru Ngai, guthera wĩ mũtheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe Ngai. Guthera, guthera Ngai, guthera wĩ mũtheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe Ngai. Guthera, guthera, guthera Ngai, guthera wĩ mũtheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe Ngai. Guthera, guthera Ngai, guthera wĩ mũtheru, nĩ wambararĩtio mũno kũrĩ indo ingĩ ciothe.